Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa robo fainali, mchezo wa mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya wenyeji Mamelodi Sundowns, ambapo mchezo huu ulikuwa ni moja ya mchezo ambao umeweza kuvutia katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania umeweza kuvutiwa kwa jinsi ambavyo Yanga wameweza kupambana na kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako jinsi ambavyo wachezaji wa klabu ya soka Yanga wameweza kupambana kulipambania taifa la Tanzania. Wewe una kipi cha kuambia? Kwa sababu wameweza kujitolea kupambana mwanzo mwisho katika michezo yote miwili ambayo wameweza kucheza, ambapo mchezo wa mkondo wa kwanza ulichezwa jijini Dar es Salaam ukamalizika kwa sare ya 0-0, lakini mchezo wa mkondo wa pili ambao umeweza kuchezwa siku ya leo umeweza kumalizika kwa sare ya 0-0. Kwa hiyo ndani ya dakika 180 kati ya Yanga Sports Club na Mamelodi Sundowns, basi kwa upande mwingine hakuna timu ambayo imeweza kuscore goli katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini mikwaju ya penati ndiyo ambayo imeamua hatma ya Yanga kutolewa na Mamelodi Sundowns kuweza kusonga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu katika mikwaju ya penati Yanga Sports Club ndio waliokuwa wa kwanza kupiga penati. Penati ya kwanza ilipigwa na Master Stephane Aziz Ki, lakini Aziz Ki aliweza kukosa mkwaju wa penati huo. Lakini penati ya kwanza kwa upande wa Mamelodi Sundowns ilipigwa na Marcelo Allende, kisha akaweza kuscore penati hiyo. Yanga penati yao ya pili ikapigwa na Augustine Okrah, Okrah akaweza kuipata penati hiyo. Lakini penati ya pili kwa upande wa Mamelodi Sundowns iliweza kupigwa na Gaston Sirino, lakini mchezaji huyu aliweza kukosa penati hiyo. Na tunashuhudia penati ya tatu ya Yanga ilipigwa na beki Big Brain Defender Dickson Job, lakini mkwaju wa penati aliweza kukosa, huku penati ya tatu kwa Masandawana ikipigwa na Lucas Ribeiro akaweza kuscore bao la pili kwa mkwaju wa penati. Na penati ya nne kwa upande wa Yanga ikapigwa na Joseph Guede akaweza kuipata penati hiyo. Kwa hiyo score hapo ikawa inasoma Yanga amepiga penati 4 na kupata penati 2, huku penati ya nne kwa upande wa Mamelodi Sundowns ikipigwa na Maema na kuweza kupata mkwaju wa penati. Kwa hiyo tunaona Yanga penati yao ya tano Ibrahimu Hamadi Bacca aliweza kukosa mkwaju wa penati. Kwa hiyo moja kwa moja Yanga wakawa wamepiga penati 5 na kupata penati 2, huku Mamelodi Sundowns wakipiga penati 4 na kupata penati 3. Kwa hiyo moja kwa moja Mamelodi Sundowns wakaweza kunufaika na kusonga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kiukweli Yanga Sports Club wameweza kupambana na kujituma mwanzo mwisho. Kila Mtanzania amejivunia uwepo wa Yanga katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kuna moja ya goli ambalo liliweza kufungwa ndani ya dakika 90, ambapo bao hili lilifungwa na mchezaji Stephane Aziz Ki dakika ya 58, na tunashuhudia kwa upande mwingine Aziz Ki alitengenezewa nafasi na mchezaji Kennedy Musonda, lakini kwa upande mwingine tunaona penati hiyo goli hilo liliweza kukataliwa na VAR. Lakini ukiangalia kwa makini kabisa ni kwamba wachambuzi wengi wameweza kwenda mbali na kuona mpira ule ulikuwa umegusa touchline ya goli. Kwa mujibu wa sheria zinazosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF zinasema kwamba mpira ni lazima uingie ndani ya goli. Kwa hiyo ukiuangalia mpira ule katika kile kiraundi, basi kuna sehemu ambayo ulikuwa umegusa kidogo mstari wa goli. Kwa hiyo goli hilo kwa mujibu wa CAF ndio maana VAR wameweza kulikataa. Hata ukiangalia tunashuhudia katika ligi kuu ya nchini England kuna mechi ambayo tumetoka kushuhudia siku za hapa nyuma, na goli kama hilo liliweza kukataliwa kwa sababu mpira sheria lazima wote uvuke mstari na si kipande kidogo kuwepo nje ya mstari. Kwa hiyo ndio hivyo, utata bado umekuwa ni mwingi kuhusiana na swali hili, lakini ndio hivyo CAF wao wameweza kuthibitisha na kusema kwamba lile halikustahili kuwa goli, lakini wachambuzi wengi wanaona kwamba lile lilikuwa ni goli halali ambalo Yanga wameweza kunyimwa. E bwana, nini mtazamo kwa hiki ambacho CAF wameweza kukizungumzia na kusema kwamba ilikuwa goli halali? Kwa upande wako nini mtazamo kwa lile goli ambalo Stephane Aziz Ki aliweza kulifunga kisha likakataliwa na CAF? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.